السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، إن الله عز وجل قد جعل عدة عنده 12 شهرا. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ujuzi wake na ilmu yake na nguvu zake na mipangilio yake amejaalia idadi inayotambulika mbele yake ya miezi inayozunguka ndani ya mwaka ni miezi 12, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ilipokuwa imeteremka aya kama hii inayotufahamisha ya kuwa pamoja na kuwa mwaishi ndani ya miezi 12 katika mwaka, lakini fahamuni ya kuwa pana miezi minne ni mitukufu, ai fihi makanun maziya wa khususiyya, lazima ndani yake katika hii miezi minne imetengwa kuna sehemu ya nyongeza. Ilipokuwa Qur'ani imeelezea ya kuwa kuna miezi minne ina nyongeza ndani yake, imehusishwa, akaja akatufafanulia kutuelezea miezi yenyewe ni miezi ya aina gani katika hadithi yake ambayo kwamba ni maarufu na sahih iliyoko katika sahihi zote mbili, Bukhari na Muslim, ya kuwa as-sana 12 shahra, mwaka ni miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 pana miezi minne ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawa. Thalathatun mutawalia wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun, ama hiyo mitatu ambayo kwamba imefuatana, fa Dhulqa'd wa Dhulhijja wa shahrullahi almuharram. Dhulqa'd ndio huu mwezi ambao kwamba sisi tuko ndani yake, na Dhulhijja ni mwezi unaotufuatilia baada ya mwezi huu, na shahrullahi almuharram ni mwezi unaofuata baada ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo tuko ndani ya miezi mitatu ambayo kwamba ni mitukufu yote iliyotangazwa rasmi na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Kuna tanabuhi kubwa sana ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitoa mwisho wa aya baada ya kutufahamisha ya kuwa minha arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu, ay makanu maziyan wa khususiyya. Wanazuoni wasema kuna sehemu ya nyongeza, bimaana ni tofauti na miezi mingine. Ukifanya amali katika miezi hii ambayo kwamba imetajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Iliyobainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni tofauti na miezi mingine, na hizi ni fadhila kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejaalia hivyo, katika kila kitu kuna bora kuliko chengine. Alipokuwa ametuumba viumbe sampuli mbalimbali tofauti, pana wanadamu, pana wanyama, pana majini, pana na viumbe ambavyo kwamba sisi hatuvijui kama ni viumbe ambavyo kwamba vimeumbwa kama vile ambavyo sisi tumeumbwa, lakini amejaalia katika viumbe vyote bora ni mwanadamu. Pana malaika, pana majini, pana hayawani, pana wadudu, lakini bora wao wa viumbe wote katika maumbile, basi aliye na umbile bora na aliye bora kuliko wote ni mwanadamu. Kisha katika hao hao wanadamu akajaalia bora wa wanadamu ni mitume, na sote ni wanadamu. Katika hao hao mitume akajaalia wote ni bora, lakini 25 ikawa ni bora zaidi ya wengine. Katika hao 25 wote ni bora, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ujanja wake na ilmu yake akajaalia mitume watano ndio bora kuliko wengine. Na katika hao mitume watano ambao kwamba ni bora kuliko wengine, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaua mmoja ambaye kwamba ni wa kipekee, naye ni Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujaalia anachokitaka kwa ilmu yake, wala haulizwi kwa anachokifanya. Na amejaalia katika miezi 12 inayopatikana ndani ya mwaka, pana miezi minne ni mitukufu. Kitu chikiwa kitukufu, ndugu zangu Waislamu, na mambo yake huwa ni matukufu. Mtu akiwa ni mtukufu, maandalizi yake huwa ni matukufu. Hivi sasa ukiambiwa wewe kwamba gavana wa kaunti yako yuaja kukutembelea leo usiku, atakunywa chai nyumbani kwako, vipi utafanya maandalizi? Pamoja na kuwa hauna wewe zile ambazo kwamba zitafanya maandalizi, lakini utajitahidi kwa njia zozote, bali waweza kwenda kukopa, alimradi yule mtukufu akija apate mambo matukufu. Na sisi tukiwa tuko ndani ya miezi mitukufu ambao kwamba ndio mwezi wa kwanza kati ya miezi mitukufu, Dhulqa'd, mfungo pili huu ambao kwamba tuko ndani yake, ikhwatal iman wal Islam, lazima tujiandae na mambo matukufu. Lazima tutenge vitu ambavyo kwamba si vya kawaida kuvifanya, tuvifanye katika miezi kama hii. Lazima tujipondokee na tujue na tupatilize katika kutengeneza mustakbali wetu sisi na Mola wetu, katika kufanya mambo ya khairi ambayo kwamba yatakwenda kutufaidisha sisi kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya atuambia, dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hii ndiyo dini ya usawa na ya ukweli, basi msijidhulumu nafsi zenu kati ya miezi hiyo minne mitukufu. Pamoja na kuwa dhulma haifai katika maisha ya mwanadamu, pamoja na kuwa dhulma haifai katika miezi yote, lakini katika miezi hii minne imehusishwa ikatajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna miezi minne ni mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu. Dhulma, wanazuoni wamekuja wakatugawanyia katika sehemu tatu. Kuna dhulmatul abd li rabbih, kuna dhulma mwanadamu humdhulumu Mola wake, mja kumdhulumu Mola wake. Kuna na dhulmatul abdi li nafsihi, kuna na dhulma ya mwanadamu kujidhulumu nafsi yake. Kuna na dhulmatul abdi li ghairihi, kuna na dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Vipi mwanadamu atamdhulumu Mola wake na yeye ndiye aliyemuumba? Bilkufr wa shirk, kwa kumkufurisha na kwa kumshirikisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walkafiruna humu dhalimun, makafiri Ni madhalimu wao wenyewe, na ndiyo maana hata ukawaendea wengine ukawaambia innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kwa sababu wao ni madhalimu wa nafsi zao. Au kwa shirki, mwanadamu humdhulumu Mola wake kwa shirki. Katika Qur'ani ukisoma kisa cha Sayyidina Luqmanul Hakim akimpa wasia mtoto wake, katika wasia aliyompa mkubwa na mrefu wenye maana makubwa, miongoni mwa maneno aliyomwambia alimwambia, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hii ni njia ya pili ambayo kwamba mwanadamu huenda akamdhulumu Mola wake. La tushrik billahi, usimshirikishe Mola wako. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Sasa wewe keti ukiabudu kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, zunguka usiku ukihangaisha wenzako kwa kuwawanga na kuwasumbua, wahangaishe wenzako katika makazi na majumba yao kwa kuwafanyia sihiri zako, lakini jua kwamba uko ndani ya dhulma. Na mwisho kabisa mushirikin watakwenda kuingizwa chini kabisa kule katika moto. Mushirikin wataenda kuingizwa chini kabisa kwenye moto. Sasa tuwe na tahadhari sana na kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutapata madhambi ya shirk, alafu la pili tutapata dhambi la dhulma. Wenye kujidhulumu malipo yao ni malipo ya sheitani. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara, fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidina fiha abada wa dhalika jazaa'u dhalimin. Yeye na sheitan wote wawili wataenda motoni, na hayo ndiyo malipo ya madhalim, wale ambao kwamba wajidhulumu nafsi zao, wamdhulumu Mola wao, wawadhulumu wenzao. Hii ni sampuli ya kwanza ya dhulma ambayo kwamba yapatikana kati ya mwanadamu na Mola wake, imma kwa kumkufuru ama kwa kumshirikisha. Kisha kuna na dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwenzake, sawa iwe ni kwa kumtukulia haki yake, sawa iwe ni kwa kumzushia, sawa iwe ni kwa ndia aina yoyote, lakini ukamdhulumu mwenzako, hili pia halifai, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha na dhulma. Ametuambia wattaqu dhulma inna dhulma dhulumati yawmul qiyama, iogopeni dhulma, iogopeni dhulma, sio iepukeni dhulma, iogopeni dhulma. Ukiona kitu chaenda katika kudhulumu kidogo tu, we kuwa na hofu na waweza kumdhulumu mwenzako bila kujijua. Wewe ukiwa na ilmu tu kidogo, mwenzako awe hana, ukamnyima ile ilmu ambayo kwamba ni haki yake kupata. Wajua sisi huwa twadanganyika, kitu ikiwa umekimiliki wewe waona kwamba ni chako wewe peke yako. Kuna vingine umepewa wewe, ni mshikaji tu, wewe ni mwenye kushika tu, wewe ni mwenye kumiliki tu, lakini si chako. Mfano wa mali, wewe ukiwa tajiri, ukiwa umeruzukiwa mali na Mola Subhanahu wa Ta'ala, fahamu ya kuwa hayo mali si yako. Wewe ulizaliwa peke yako, wala huna ujanja wa kupata mali ulionayo. Hiyo ni amana umepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna wenyewe wenye kutumia. Sasa ikiwa utakubali na utaridhika na nidhamu aliyokupangia Mola Subhanahu wa Ta'ala na taratibu aliyokuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, utafaulu katika maisha yako ya duniani na ya kesho akhera. Lakini ukisema ni changu, ndio pale mtu huwa na mali kuzidi mali, lakini akawa hana utulivu wa moyo, hana raha ya maisha, hawezi kujichagulia chakula yeye mwenyewe cha kujifurahisha nafsi yake. Amepangiwa yeye maisha yake nkula nyasi tu, asubuhi nyasi, mchana nyasi, usiku nyasi, mboga tu, mboga tu, kwa sababu watu hawaiogopi dhulma. Sawa wewe utamnyima mwenzako kwa kumnyang'anya haki yake, jua wewe kwamba wapalilia giza siku ya Kiyama.
Inna dhulma dhulumatu yawmul qiyama, kule kudhulumu, kule kumdhulumu mwenzako kwa njia yoyote, basi jua ya kuwa wewe wapalilia giza la siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, ikhwatal iman, hali itakuwa ni mbaya sana. Sio hali ambayo kwamba twaielewa mimi na wewe, ama ile hali ambayo kwamba yapita katika mawazo yetu, sio hiyo hali, ni hali nyingine. Kisha wewe upalilie na giza, kutakuwa hali gani? Yenyewe siku hiyo watu watakuwa yafiru almar'u min akhi, kila mmoja humkimbia mwenzake. Mama humkimbia mtoto wake, ambapo mama lolote likitokea hivi sasa wa kwanza ni mtoto wake. Mtoto humkimbia babake na mamake, mtu humkimbia rafiki yake, ambaye kwamba ilikuwa ukiamka alfajiri tu wewe wampigia simu, umeamka bwana? Nimeamka. Basi sawa, nakupitia bwana, twende zetu msikitini. Wampitia mwenda zenu msikitini, hamuatani kutoka asubuhi mpaka mtana, labda kula pia mwala pamoja, mkiatana ni jioni tena, huyu ampeleke mwenzake, huyu arudi ampeleke mwenzake, haya yani mpaka kule kuepukana pia mwaona tabu. Lakini siku hiyo yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa ana jambo la mshughulisha siku hiyo. Kila mmoja yuko busy. Wewe wadai hapa uko busy. Kila mmoja amekuwa, kila ukimpigia mtu simu ukimuuliza mtu akwambia mimi niko busy. Busy, kila mmoja yuko busy. Busy hakujai. Watu wote wako busy. Lakini siku hiyo ndio watu watakuwa wako busy kweli. Ukimuona mwenzako yule yuaja, wewe waelekea. Kwa hivyo dhulma dhulumatu yaumul qiyama. Kudhulumu ni kujipalilia giza la siku ya kiyama ambalo kwamba litakwenda kukulemea, siku ambayo kwamba kutakuwa ni giza na wewe utakuwa umejiongezea giza lingine. Dhulma ya tatu, ikhwatal iman wal islam, ni dhulmatul abd li nafsihi, ni mtu kujidhulumu nafsi yake. Wama dhalamuna, Mwenyezi Mungu asema hakuwa Mola ni mwenye kuwa dhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, wao wenyewe nafsi zao wamejidhulumu. Mwanadamu hujidhulumu vipi nafsi yake? Ni hali kama hii ya sasa hivi. Tuko katika miezi mitukufu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika kuipatiliza na kuifanyia kazi. Bwana Mtume alayhi salatu wasalama amekuja kutuhimiza na kuipatiliza, kuifanyia kazi. Kisha wewe uwe hamnazo, uko katika shughuli zako, uko katika fikra zako. Kujidhulumu mwanadamu nafsi yake ni nini? Ukaona maangamivu haya ukaenda ukajiingiza wewe mwenyewe. Khairi ndiyo hii ya kufanya ukaikataa. Nafasi unayo ya kufanya hutaki. Nguvu unazo za kufanya ukawa wewe sema ngoja ngoja tu. Ubarobaro ni masala utakwenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale mambo matano ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia tuyapatilize kabla hatujafikiwa na mambo matano. Moja kati ya hayo mambo matano ni shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla hujawa mzee. Sasa sisi tuongojea kuwa wazee ndio tuingie katika ibada kubwa kubwa, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga katika miezi hii mitukufu. Wala usiambiwe kwamba kufunga katika miezi hii ni bid'a. Atakayekuambia kufunga katika miezi hii ni bid'a, yeye ndiyo bid'a. Kwa hivyo yeye mwanzo aende kajinyonge, ajiue, aondoke, kwa sababu yeye ni bid'a. Kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza masala ya kufunga, na mwisho akatufungia mlango wa kufunga akasema man sama yauman, yani siku moja tu wewe ufunge fi sabilillah, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu. Yani umeamka ukaamua, leo hata mimi nifunge tu lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mola tu, si kwa sababu ni Ramadhani, hukuweka nadhiri, si Jumatatu wala si Alhamis. Abada Allahu minan nari 70 kharifa. Wanazuoni wasema ni mwendo wa miaka 70, ule umbali ambao kwamba utaachwa huri na moto, yani wewe utawekwa mbali na moto kiasi ya mwendo wa miaka 70. Hii ni lillahi ta'ala. Je, katika miezi mitukufu ni aziad na aziad na aziad. Kwa hivyo yafaa tuzinduke katika usingizi ambao kwamba tumelala, tupatilize, haswa haswa mashabab, tuinukeni katika usingizi ambao kwamba tuko, Tujue kwamba hizi ibada ambazo kwamba twatangaziwa na dini ni sisi ambao kwamba tutakana tuzipatilize kabla hatujafika katika wakati ambao kwamba hatutaweza kuzifanya. Kuna ibada nyingine utakuwa huwezi tena kuzifanya ukiwa mzee. Patiliza ukiwa barobaro. Patiliza afya yako kabla hujawa mgonjwa. Patiliza kipato chako kabla hujafukarika, kabla hujakosa cha kutoa. Patiliza sasa hivi unacho, toa, fanya khairati, weka sadaqatun jaria ambazo kwamba zitakufalia hapa duniani na kesho akhera. Usiwe ni mwenye kujidhulumu nafsi yako. Hizi ni dhulma sampuli tatu ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia katika Qur'ani baada ya kutuelezea kuwa idadi inayotambulika ya miezi kati ya mwaka ni miezi 12, akatuambia minha arba'atun hurum, ndani yake pana miezi minne ni mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne. Yani tupatilize katika kutengeneza mustakbali wetu kati yetu sisi na Mola wetu, na kutengeneza mambo ya kheri yatakayokwenda kutufalia kesho akhera, na kupatiliza kutafuta njia ya kusuudika hapa duniani na kesho akhera. Kisha katika jambo la pili linalopatikanwa katika miezi hii mitukufu, ma baina Dhulqa'd wa Dhulhijja, almusimul karim, musimul hajj. Kuna msimu mkubwa unaopatikana katika hii miezi, musimul hajj, ambao kwamba imebakia siku chache sana watu kwenda kuitekeleza ibada kama hii. Kwa wale ambao kwamba wameafikiwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo, basi ajue kwamba tuko katika misimu ya haji. Kando hiyo, kwa wale ambao kwamba watakuwa na uwezo. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, ujue kwamba wewe ni lazima kwenda kuitekeleza ibada ya haji. Haya, kwa yule ambaye kwamba amepata uwezo na hakwenda kuitekeleza ibada ya haji, Mtume atuambiaje? Atuambia yoyote ambaye kwamba atamiliki kiwango. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba atamiliki kiwango ambacho kitamwezesha yeye kwenda kuitekeleza ibada ya haji na asiwe ni mwenye kwenda kuitekeleza, basi akitaka mtu huyu afe Yahudia au Nasrania, afe katika mila ya Kiyahudi ama katika mila ya Kinasara, lakini asijihisabu yeye kama amekufa ni Muislamu. Huyu ni yule ambaye kwamba amekuwa na uwezo na hakuenda kuitekeleza ibada ya haji. Na wale ambao kwamba hawaendi kuitekeleza ibada ya haji wafanyeje? Wajue kwamba wao wako katika masiku matukufu, lazima wajiandae na mambo matukufu. Alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajj fala rafathan wala fusuqan wala jidalan fil hajj. Vitu vyote vitatu hivi kwa yule ambaye kwamba amekwenda kuitekeleza ibada ya haji afaa kuviepuka, na wewe ambaye kwamba uko hukuafikiwa bal ni faradhi kwako wewe haji peke yake, pia wafaa uziepuke hizi sifa tatu: arrafath walfusuq waljidal. Uchafu, epukana na machafu yote. Tuko katika miezi mibaya sana, tuko katika miezi michafu, miezi ambayo kwamba starehe ni nyingi sana, miezi ambayo kwamba vishawishi ni vingi sana. Hivi sasa skuli zimefungwa, wafikiria vipi kuhusu kijana chako? Wafikiria vipi kuhusu barobaro wako? Wafikiria vipi kuhusu binti yako? Ama ashapanga tripu zake, ashajipangia program zake? Ni uchafu ujue, na utaenda kuulizwa wewe kama mzazi, mtoto wako ulimlelea namna gani, uliishi naye namna gani, na mulimalizana vipi? Ole wako uwe umempa huria mtoto wako yuwafanya maasi ukidhania ya kuwa si jukumu lako. Basi siku ya Kiyama Bwana Mtume alayhi salatu wasalam asema mtu atahukumiwa yeye ni mtu wa peponi, yuenda zake peponi kabisa, ishamuliwa kabisa.
Zake peponi, mara asikia makelele yatoka, ya dhalim, ya dhalim, ya mtu amuita dhalim, na wewe umehukumiwa enda zako peponi kabisa. Akizunguka muona ni binti yake ama barobaro wako yokuita wewe dhalim. Amwambia ya Rabbi, mregeshe huyu. Waregeshwa kwenye kesi hapo. Nini? Asema ya Rabbi, huyu ndio sababu ya mimi kwenda huko. Leo wewe mwata yuenda huko. Na hivyo si kwa Mwenyezi Mungu hajui kama wewe wastahiki kwenda huku, lakini hivyo ndio Mwenyezi Mungu ametaka iwe, ili upate kuhisi ule utungu. Arrafath, uchafu, yafaa tuepuke katika miezi hii mitukufu. Kando na kuwa ni miezi mitukufu, kuna na msimu mtukufu, msimu wa haji. Kwa hivyo ni kuepukana na uchafu na fusuq. Tuateni ufasik, tuepukaneni na jidal, mizozo, kujadiliana kwa mambo ambayo kwamba hayana faida, hayatuhusu, hayatufaidishi kwa lolote. Tukawa tujadiliana, tozozana, tupoteza wakati, badala ya tuketi tumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumekuwa mvigurupu tu, hata sijui ni maradhi ya aina gani haya. Upitapo barabarani kumekuwa mvigurupu, watu jadili magazeti. Subhanallah. Na Waislamu na sisi kwa kukosa kazi pia twashiriki. Udhkurullah, mtaje Mola wako shekhe, sema la ilaha illa Allah, utaokoka na moto. Sema astaghfirullah, utasamehewa dhambi zako. Qul subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, itakuongezea wizani katika mizani yako inda Allahi. Kalimatani khafifatani fil lisani. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam asema vilma viwili ni vyepesi katika ulimi, adhimatani thaqilatani fil mizani, habibatani inda arrahman, vizito kwenye wizani, vyenye kupendeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Sisi leo tumekuwa twaleta habari ambazo kwamba hazituhusu, story ambazo kwamba hazileti faida yote wala natija yote. Kithirisha kumtaja Mola wako, kithirisha kumsabihi Mola wako, itakusaidia hapa duniani na kesho akhera. Tukiwa katika msimu kama huu wa haji, lazima tuelewe kwamba tuko katika masiku matukufu, masiku ambayo kwamba huenda ikawa ni sababu ya kutengeneza mahusiano yetu kati yetu sisi na Mola wetu. Ushawahi kujiuliza siku moja uhusiano wako wewe na Mola wako ukoje? Je, waweza kumuomba Mwenyezi Mungu kitu na akakupa hapo hapo? Na kwa nini asikupe? Na yeye ndiye amesema uduuni astajib lakum. Tutengenezeni mahusiano yetu na Mola wetu, tuweni marafiki na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio imani zetu zitapata kukita. Leo ukija ukielezewa habari ya watu fulani walikuwa ni mawalii, walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu anavyotaka, walikuwa wakiiteremsha mvua na wakiisimamisha, washtuka wasema, mbona wazungumza shirki bwana? Mteremsha mvua ni Mwenyezi Mungu bwana. Mtu ataweza vipi kuiteremsha na yawezekana Sheikh. Auliya Allah, rafiki, mtu kwa rafiki yake yuwafanya vipi? Kuna watu watezana Mwenyezi Mungu shere, watezeana na Mwenyezi Mungu, yani hufanya dhihaka na Mola wao kwa ule urafiki ulivyokuwa umekuwa wa kisawasawa. Na sisi ukoje urafiki wetu sisi na Mola wetu? Hatutaweza kutengeneza mahusiano yetu yakawa mazuri sisi na Mola wetu mpaka tuepukaneni na machafu. Tuepukane na machafu ya matendo na ya maneno. Epukana na maneno machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis? Mwamjua ni nani aliyefilisika? Hivi sasa ukiulizwa nani aliyefilisika, utaeleza nani? Tatuelezea watu chungu mzima waliofilisika. Labda mimi na wewe tuko ndani mwa miongoni mwa waliofilisika, lakini hutojitaja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, siye muflis yule ambaye kwamba amekosa dinar na dirham. Almuflis fi ummati man yati yawm alqiyama bisalat wazakat. Yani ni mtu yule ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama ana sala, ana zaka, ana sadaka, amefanya wema wa kila aina ya wema. Kisha atakuja kwa upande mwingine, shatama hadha Wa kadhafa hadha wa dharaba hadha wa akala mala hadha. Umekuja umemtukana yule, ulimpiga yule, ulimdhulumu yule, ulimfitini yule, ulimfanyia yule kitu fulani. Mola Subhanahu wa Ta'ala akayatukua min hasanatihi, zitukuliwe zile hasanati zake, wapewe wale watu ambao kwamba amewadhulumu. Fa in fania, ikimalizika zile hasanati zako zimekwisha kabisa, kabla an yuqdhiya ma alayhi, kabla hajamaliza lile deni, lile jukumu ambalo kwamba analo, ukhidha min khatayahum, hutukuliwa yale makosa ya wale watu wengine, wale ambao kwamba umewadhulumu. Sasa wewe endelea kumdhulumu mwenzako, lakini ujue siku hiyo kutatukuliwa mema yako apewe yeye, na maovu yake yatukuliwe upewe wewe. Thumma ukhidha min khatayahum faturihat, hutukuliwa madhambi yao hawa akabwagiwa nayo. Thumma turiha fi nar, kisha hutupwa katika moto yule mtu. Wa na'udhu billahi min dhalika. Huyu ni mtu ambaye kwamba amechelewa kuepukana na rafath, uchafu na fusuq, yale mabaya ambayo kwamba hudhihiri kwa mwanadamu ima kwa vitendo ama kwa maneno. Sasa na sisi tukiwa katika miezi hii mitukufu ambayo kwamba imetangazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kando na kuwa ni utukufu wa ni miezi mitukufu na utukufu wa kuwa tuko katika msimu wa haji, ni lazima tuwe ni wenye kughanimu, kupatiliza, kuzisafisha nyoyo zetu na kutengeneza mustakbali wetu kati yetu sisi na Mola wetu, kuzijenga zile imani zetu. Fakun min al-iman fi mazidin wa fi safai al-qalbi dha tajdidi. Vipi? Bikathrati salati wa taati wa tarki mali nafsi min shahawati. Kuwa katika kuitengeneza imani yako mwenye kuzidi, zidisha kila ukipata jambo ambalo kwamba litaijenga imani yako na kuipandisha imani yako, kwa sababu imani yapanda na kuteremka. Ikhwatal iman, al-iman yazidu wa yanqus. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam asema imani yapanda na yateremka. Yazid bi ta'ati llah, huzidi mtu anapotekeleza taa ya Mola. Wa yanqus bi ma'siyati, hupungua imani ya mja anapotekeleza maasi. Na sisi katika miezi hii mitukufu, hasa tukiwa katika msimu wa haji, lazima tuwe ni wenye kuzijenga imani zetu na kuzipandisha kwa kutenda mambo mema, taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili ile imani yetu iwe yenye kupanda. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi bikathrati salat, kwa kukithirisha kuswali sana, swali sana, swali swala zile za kawaida za faradhi, swali sala za sunna, swali swala za lillahi ta'ala. Angalia, dini yetu ni dini nyepesi. Kuna amali za lillahi ta'ala, si maamrisho, hukuamrishwa, wala si maigizo, huigizi mtu, ni lillahi ta'ala. Watarki mali nafsi min shahawat, uachane na zile zitu ambazo kwamba zinakuletea shahwa mbaya, kwa sababu fashahwati nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi yako pamoja na madhambi. Kila siku wewe ukiwa mwenye kuifuata nafsi yako itakwenda kukupeleka katika maangamivu. Ndio mwenye Burda asema fasrif hawaha wahadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Kuwa na tahadhari sana. Fasrif hawaha, ijaribu kuisarifu hawa ya nafsi yako, wahadhir an tuwalliyahu, uwe na tahadhari sana ya kuifuata ile hawa ya nafsi yako. Innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi, hawa ya nafsi inapomtawali mwanadamu, yani ikawa wewe waenda kulingamana na nafsi yako, basi yusmi au yasimi, huangamiza ama hupofisha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo tupatilizeni, tuzindukeni katika usingizi, katika kufanya mambo mema ambayo kwamba yatatengeneza mustakbali wetu kati yetu sisi na Mola wetu. Ni miezi mitukufu, alhajju ashhurun ma'lumat, ni miezi maalumu ambayo kwamba ni kutoka mfungo kwanza na huu mfungo pili na mfungo tatu, masiku 10 ya kwanza. Ndivyo alivyotuelezea Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Hija ni miezi maalum, sio mwezi maalum, miezi maalum ambayo kwamba yaanza kutoka Mfungo kwanza na hii Dhulqa'd na siku 10 za Dhulhijja za kwanza. Kwa hivyo tukiwa katika masiku haya matukufu, lazima tujiandae na mambo matukufu. Mwisho, tengeneza historia yako. Tengeneza historia yako utakapokuwa umeondoka hapa duniani, uwe na historia mzuri. Usiondoke duniani ikawa ukitajwa kila mmoja ni basi tu ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, udhkuru mahasina mautakum wakufu an sayiati, muafite yale maovu yao. Lakini lao watu waambiwa zungumzeni mambo yake yule mtu aliyekufa, basi ni makubwa na makubwa. Tengeneza historia yako, tengeneza mustakbali wako na Mola wako. Huu ndio wakati. Ikiwa nyumbani kwako hali ni mbaya, jaribu kuirekebisha. Jua wewe ni masuhulia. Tutengenezeni maskani zetu, tubadilisheni mitindo. Badala ya kupiga domo lisilokuwa na faida, tuwekeni taalim. Tuhudhurie katika vikao vya kheri. Tutafute misikiti ambao kwamba yazaendelea vikao vya kheri, sawa ziwe ni vikao vya dhikri, kwa sababu dhikri ni kitu kikubwa cha kushangaza. Hivi sasa mtu ukimwambia twende kwenye dhikri, akwambia mimi simo bwana katika dhikri. Kunani shekhe humo katika dhikri? Dhikri ni shirki. Dhikri ni shirki shekhe. Na yeye hakukosea huyu maskini. Amesikia mashekhe juu ya mimbari wakisema kwamba dhikri ni shirki, na yeye ametoka na dhikri ni shirki. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu asema ala, jueni na kutanabai. Kuna kujua tu, kisha kuna na kutanabai. Kutanabai maana yake ni kuzinduka, kuwa alert. Jueni na kutanabai bidhikrillahi, kupitia dhikrillahi, kule kunyinyi kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ama kusema Allah Allah Allah, tatma'innul qulub, ndio utulivu wa moyo hupatikanwa. Wewe leo unaenda kutafuta utulivu wa moyo kwa kupanga tripu na kwenda sehemu za anasa na starehe. Bidhikrillahi tatma'innul qulub, kupitia dhikrullah ndio nyoyo hutulia Sheikh. Kwa kuketi katika taalim, khaffatumul malaika birrahma. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam asema wale wenye kukaa katika vikao vya khairi ambao kwamba ndani yake hutajwa Mwenyezi Mungu, watadarasuna fi, wakafundishana, kama vile ambavyo vikao ambavyo vapatikana katika misikiti. Neno hili ni khasi kwa watu wa Jundani, maratibu wa Jundani. Kuna taalimu zapatikana katika msikiti wetu na sisi hatutaki, alafu kisha ni wajuzi kweli kweli. Hakuna watu wajuzi shekhe kama watu ambao kwamba ni Waislamu na waketi katika misikiti. Juzi maneno huja kwa maneno. Tumeswali pale nje, hapa ndani kumeoshwa. Tuliposwali pale nje kuna wengine walikuja wakafunga swala ubavuni mwa imamu mbele. Hakuna shekhe, lete kitabu utakacho katika fiqhi, maamuma akimtangulia imam, sawa iwe kwa vitendo, sawa iwe kwa hatua, swala yake ule maamuma huwa ni batil. Lakini kwa kuwa hatutaki kuketi katika vikao vya kheri vya kujifundisha, kukatoka maneno chungu mzima shekh, kila mmoja akawa yuwatoa fikra zake, ati mimi naona, wewe waona, wewe nani uone kwenye dini? Wewe nani kwenye dini uone? Hii dini ya maoni. Tukaeni katika vikao vya kheri, tukaeni vikao vya taalim, tusomeni tupate kuielewa dini yetu. Mtu asije na stori zake za kupanga na kupwa, wewe ukawa umempa masikio yako tu kumsikia. Jifundishe. Tutengenezeni hali zetu kwa kuhudhuria vikao vya kheri, kwa kumdhukuru Mola, kwa tilawatul Quran, kwa salatu ala nabii alayhi salatu wasalam, ambao kwamba 1 kwa 10 kama Quran, harufu 1 kwa 10 na sala ya mtume 1 kwa 10. Hakuna amali nyingine shekhe ambao kwamba yafanana na hizo. Sasa tengeneza historia yako, ukiondoka hapa duniani utajike kwa wema, ili hoko mbele uende ukapate mema, kwa sababu hapa duniani ukitajika vibaya, huko utakwenda kupata mabaya. Siku moja tukimalizia, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa amekaa na masahaba zake, likapita janaza. Ilipopita masahaba wakamzungumza yule mtu kwa uzuri. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wajabat alayhi aljanna, huyu mtu yamstahiki kupata pepo. Ilipopita kaburi tusi nyingine kwa siku nyingine, masahaba wakamzungumza kwa ubaya yule mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wajabat alayhi nar, mtu huyu yampasa au pate moto.
Masahaba wakashangazwa, wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona wa kwanza tumemzungumza vizuri ukatuambia ni mtu wa peponi, mtu wa pili tumemzungumza vibaya ukatuambia ni mtu wa motoni. Vipi sisi ndio wenye kutoa hukumu? Akaambiwa la, antum shuhadai, antum shuhada Allah ala al-ardh, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi. Sasa kuwa na historia mzuri. Rubba mar'u sayakunu hadithan ba'da mautihi, huenda mtu akawa historia baada ya kufa kwake. Kuna historia chungu mzima twazisoma. Hebu soma historia ya Firaun. Kila ukisoma we alayhi laana, kila ukiendelea alayhi laana, na yale maneno ambayo yako pale yalivyo maovu utakuwa umuongezea na laana yako juu kwa juu. Lakini hebu soma historia za masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kila ukisoma radhiallahu anhu, radhiallahu anhu, radhiallahu. Sasa kuwa na historia mzuri. Rubba mar'u sayakunu hadithan ba'da mautihi, huenda mtu akawa historia baada ya kufa kwake. Fakun khaira hadithan liman yastami' wa yaqra, kuwa na historia mzuri kwa yule ambaye kwamba ataisikia historia yako na atakayeisoma historia yako. Tukiwa katika miezi hii mitukufu, tupatilizeni katika kufanya mambo matukufu ambayo kwamba yatatengeneza mahusiano yetu na Mola wetu, ambayo itakuwa ni sababu ya kuzipata radhi za Mola wetu, ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kupata saada ya hapa duniani na ya kesho akhera. Na tuandaeni zawadi ambazo kwamba zitakwenda kutusaidia kesho kiyama. Wenyewe wasema safari mzito mwendo ni baidi, si ya mtu kwenda pasi zawadi, sumbuko la ndia likishitadi na chelea kuwa mtu wa nyuma. Lazima uwe na zawadi umeziandaa. Fatazawadu watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, ndio mwisho wa aya. Al-hajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna al-hajj fala rafathan wala fusuqan wala jidala. Alafu kisha aya endelea, wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Lolote kwanza mtakalolifanya kutokamana na khairi, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu yualijua na utaekewa. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, utalipata mbele ya Mola, hakuna kitu kitapita Sheikh. Watazawadu, mwisho muandae zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, ubora wa zawadi ambayo kwamba yatakana tuiandae zaidi sisi ya kwenda nayo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni taqwa Allah. Hakuna wakati mzuri wa kutengeneza takwa yako kama wakati huu ambao kwamba ni miezi mitukufu, kuna jambo tukufu lataka kufanyika, tuko katika masiku matukufu. Hakuna wakati mzuri kama huu. Taqwa Allah, hakuna kitu kizuri kama taqwa Allah. Kwa hivyo na sisi tuandaeni zawadi za taqwa Allah ambazo kwamba zitakwenda kutusaidia hapa duniani katika maisha yetu na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu atazijenga imani zetu, atutakabalia amali zetu, awajalie wale ambao kwamba wameazimia kwenda kuhiji awafikie, na wale ambao kwamba hawajajaliwa kwenda kuhiji Mwenyezi Mungu awawezeshe. Atujalie fi baiti harami taifin wa baina safa wal marwa as-sa'iin wa inda khatmi al-Qur'an mutadarri'in wa fi baitika al-harami taifin wa baina safa wal marwa as-sa'iin wa liqabri safika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama zairin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ittinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.